Lazima tukubali na kuwa na usuli wa imani maishani mwetu. Tujidhatiti, tuwe imara, tuvumilie fondogo ya imani. Hakuna bamvua lisilohusubija mwenye abuheri ahitajije tabibu. Sehemu ya kutengeneza roho zetu. Ni lazima tukubali na kuwa na usuli wa imani maishani mwetu. Tujidhatiti, tuwe imara, tuvumilie fondogo ya imani. Hakuna bamvua lisilohusubija mwenye abuheri ahitajije tabibu. Sehemu ya kutengeneza roho zetu. Atatuharibu mwovu shetani tusipoimarisha imani zetu, atatuyumbisha kama mlevi, kama machela iliyo karibu kuanguka. Bwana tuongeze imani kiasi cha punje ya haradali. Wale 12 waliposhindwa kuagua pepo wa uagizi, kwa nini tuhukumu vitabu yake ya wazi? Angali sisi sote ni sawa, tu wapungufu, tumetindikiwa na imani. Atatuharibu mwovu shetani tusipoimarisha imani zetu, atatuyumbisha kama mlevi, kama machela iliyo karibu kuanguka. Bwana tuongeze imani kiasi cha punje ya haradali. Wale 12 waliposhindwa kuagua pepo wa uagizi, kwa nini tuhukumu vitabu yake ya wazi? Angali sisi sote ni sawa, tu wapungufu, tumetindikiwa na imani. Jicho halishibi kuona na sikio halikinai kuyasikia mambo. Sihadaike na uke wa kitu kadharau imani yako ya awali, kwani imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno lake Kristo. Tuwe imara safarini mwa imani. Jicho halishibi kuona na sikio halikinai kuyasikia mambo. Sihadaike na uke wa kitu kadharau imani yako ya awali, kwani imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno lake Kristo. Tuwe imara safarini mwa imani. Atatuharibu mwovu shetani tusipoimarisha imani zetu, atatuyumbisha kama mlevi, kama machela iliyo karibu kuanguka. Bwana tuongeze imani kiasi cha punje ya haradali. Wale 12 waliposhindwa kuagua pepo wa uagizi, kwa nini tuhukumu vitabu yake ya wazi? Angali sisi sote ni sawa, tu wapungufu, tumetindikiwa na imani. Atatuharibu mwovu shetani tusipoimarisha imani zetu, atatuyumbisha kama mlevi, kama machela iliyo karibu kuanguka. Bwana tuongeze imani kiasi cha punje ya haradali. Wale 12 waliposhindwa kuagua pepo wa uagizi, kwa nini tuhukumu vitabu yake ya wazi? Angali sisi Sote ni sawa tu wapungufu, tumetindikiwa na imani. Atatuharibu mwovu shetani tusipoimarisha imani zetu, atatuyumbisha kama mlevi, kama machela iliyo karibu kuanguka. Angalia Bwana, tuongeze imani kiasi cha punje ya haradali. Wale thenashara 12 waliposhindwa kuagua pepo wa uagizi, kwa nini tuhukumu vitabu maneno yake ya wazi? Angalia sisi sote ni sawa tu wapungufu, tumetindikiwa na imani. Yusufu yu taabuni katika nyumba ya Potifa, tayari ameshatamaniwa na mkewe Potifa, mwenye mali, uwezo na nguvu nyingi. Yusufu kakimbia. Je, ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Bwana anahitaji waaminifu walio kweli. Yusufu yu taabuni katika nyumba ya Potifa, tayari ameshatamaniwa na mkewe Potifa, mwenye mali, uwezo na nguvu nyingi. Yusufu kakimbia. Je, ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Bwana anahitaji waaminifu walio kweli. Je, inawezekana mtu kuwa mwaminifu katika dunia hii ya leo? Ndilo swali kuu mwenzangu, tunawezaje kwake Mungu atutiaye nguvu? Bwana anahitaji watakaotetea imani, Ukristo gharama, jisalimishe kwa Yesu. Je, inawezekana mtu kuwa mwaminifu katika dunia hii ya leo? Ndilo swali kuu mwenzangu, tunawezaje kwake Mungu atutiaye nguvu? Bwana anahitaji watakaotetea imani, Ukristo gharama, jisalimishe kwa Yesu. Daudi kabaki nyuma, majeshi wakiwa vitani, akamwona mke wa Uria na akamtamani, kamulizia pata Uria kauliwa. Je, ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Waweza ishi maisha ya Yusufu katika dunia ya Daudi. Daudi kabaki nyuma, majeshi wakiwa vitani, akamwona mke wa Uria na akamtamani, kamulizia pata Uria kauliwa. Je, ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Waweza ishi maisha ya Yusufu katika dunia ya Daudi. Je, inawezekana mtu kuwa mwaminifu katika dunia Nguvu. Bwana anahitaji watakaotetea imani, Ukristo gharama. Jisalimishe kwa Yesu. Je, inawezekana mtu kuwa mwaminifu katika dunia hii ya leo? Ndilo swali kuu mwenzangu, tunawezaje kwake Mungu atutiaye nguvu? Bwana anahitaji watakaotetea imani, Ukristo gharama. Jisalimishe kwa Yesu. Je, inawezekana mtu kuwa mwaminifu katika dunia hii ya leo? Ndilo swali kuu mwenzangu, tunawezaje kwake Mungu atutiaye nguvu? Bwana anahitaji watakaotetea imani, Ukristo gharama. Jisalimishe kwa Yesu. Uwamalize wote ewe Yoshua, asibaki hata mmoja kati yao, na mali yao yote iwapendezayo Yoshua, maliza, maliza yote. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya Waisraeli, isipokuwa katika Gaza na katika Gathi na katika Ashdodi. Mataifa Yoshua alidhania hayangewadhuru, alidhania mataifa Yoshua alidhania hayangewadhuru. Uwamalize wote ewe Yoshua, asibaki hata mmoja kati yao, na mali yao yote iwapendezayo Yoshua, maliza, maliza yote. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya Waisraeli, isipokuwa katika Gaza na katika Gathi na katika Ashdodi. Mataifa Yoshua alidhania hayangewadhuru, alidhania mataifa Yoshua alidhania hayangewadhuru. Wakamateni hawa, wakamateni mbweha wadogo wadogo, wakamateni hawa wauharibu wa mzabibu. Kutoka Gaza akaja Delila, chanzo cha anguko lake Samsoni. Kutoka Gathi akaja Goliathi, tisho Israeli. Na hata Ashdodi sanduku la agano mbele ya Dagoni. Yoshua alihesabu miji hiyo kwa dharau, lao angalijua madhara ya mbweha wadogo, angalimaliza miji yote, miji yote. Wakamateni hawa, wakamateni mbweha wadogo wadogo, wakamateni hawa wauharibu wa mzabibu. Kutoka Gaza akaja Delila, chanzo cha anguko lake Samsoni. Kutoka Gathi akaja Goliathi, tisho Israeli. Na hata Ashdodi sanduku la agano mbele ya Dagoni. Yoshua alihesabu miji hiyo kwa dharau, lao angalijua madhara ya mbweha wadogo, angalimaliza miji yote, miji yote.
Yote tuloagizwa, tusipate bakisha hata lilo dogo. Tudhanilo kwamba halitodhuru, tulimalize malize lote. Yalo madogo tutazamayo kwenye upeo yana madhara makubwa kwetu. Bwana sasa apata agiza tukatakasike, tupate kamilika. Kutupa msaidizi, kutupa msaidizi. Tuyamalize yote tuloagizwa, tusipate bakisha hata lilo dogo. Tudhanilo kwamba halitodhuru, tulimalize malize lote. Yalo madogo tutazamayo kwenye upeo yana madhara makubwa kwetu. Bwana sasa apata agiza tukatakasike, tupate kamilika. Kutupa msaidizi, kutupa msaidizi. Wakamateni hawa, wakamateni mbweha wadogo wadogo, wakamateni hawa wauharibu wa mzabibu. Kutoka Gaza akaja Delila, chanzo cha anguko lake Samsoni. Kutoka Gathi akaja Goliathi, tisho Israeli. Na hata Ashdodi sanduku la agano mbele ya Dagoni. Yoshua alihesabu miji hiyo kwa dharau. Lao angalijua madhara ya mbweha wadogo, angalimaliza miji yote, miji yote. Wakamateni hawa, wakamateni mbweha wadogo wadogo, wakamateni hawa wauharibu wa mzabibu. Kutoka Gaza akaja Delila, chanzo cha anguko lake Samsoni. Kutoka Gathi akaja Goliathi, tisho Israeli. Na hata Ashdodi sanduku la agano mbele ya Dagoni. Yoshua alihesabu miji hiyo kwa dharau. Lao angalijua madhara ya mbweha wadogo, angalimaliza miji yote, miji yote. Wakamateni hawa, wakamateni mbweha wadogo wadogo, wakamateni hawa wauharibu wa mzabibu. Kutoka Gaza akaja Delila, chanzo cha anguko lake Samsoni. Kutoka Gathi akaja Goliathi, tisho Israeli. Na hata Ashdodi sanduku la agano mbele ya Dagoni. Yoshua alihesabu miji hiyo kwa dharau. Lao angalijua madhara ya mbweha wadogo, angalimaliza miji yote, miji yote.
Tuzamurwa mu cyubahiro ubwo tuzaba tunesheje urugamba, ntakongera gusuhuza umutima, iby'isi byose tuzabisiga twitahire. Twitahire. Ni heza,
Ni heza hahora ibyiza, tuzabana na Data wa twese, ibya kera ntibizibuka ukundi, itegure, itegure.
Ni heza,
Ni heza hahora ibyiza, tuzabana na Data wa twese, ibya kera ntibizibuka ukundi, itegure, itegure. Ibya kera ntibizibukwa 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 ukundi, itegure.
Dunia isife tu, si kitambo itaangamia. Yachunguze mienendo yako, si kitambo yaja Mwokozi, ili akija na ujira wake tuwe wateule tupae naye. Dunia isife tu, si kitambo itaangamia. Yachunguze mienendo yako, si kitambo yaja Mwokozi, ili akija na ujira wake tuwe wateule tupae naye. Lenga njoo kwa Baba, weka hazina yako kwake, yeye ni ngome kwa wale wanaomtumaini. Hapana makao mema tuloandaliwa sote washindi. Lenga njoo kwa Baba, weka hazina yako kwake, yeye ni ngome kwa wale wanaomtumaini. Hapana makao mema tuloandaliwa sote washindi.
Una muda wa kupoteza duniani, pana makao mema alotuandalia Bwana baada ya dhiki za dunia. Una muda wa kupoteza duniani, pana makao mema alotuandalia Bwana baada ya dhiki za dunia. Lenga
Lenga njoo kwa Baba, weka hazina yako kwake, yeye ni Lenga juu kwa Baba, weka hazina yako kwake. Yeye kwa wale wanaomtumaini, hapana makao mema tuloandaliwa sote washindi.
Kiwewe, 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 babaiko, hofu, wasiwasi, tukio la kuogofya. Nenda ukalale kitandani, ujifanye mgonjwa, baba yako atakapokuja kukuona, sema ningependa Tamari aniandalie chakula. Kiwewe, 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 babaiko, hofu, wasiwasi, tukio la kuogofya. Nenda ukalale kitandani, ujifanye mgonjwa, baba yako atakapokuja kukuona, sema ningependa Tamari aniandalie chakula. Nitauficha uso wangu wapi? Nitakabili vipi ulimwengu ulio na kejeli za wanadamu? Katika jamaa zangu yuko wapi yule atakaye nisitiri? Tamari alirarua vazi lake kwa huzuni nyingi sana. Ubikira umeenda, anze wapi na aende wapi? Nitauficha uso wangu wapi? Nitakabili vipi ulimwengu ulio na kejeli za wanadamu? Katika jamaa zangu yuko wapi yule atakaye nisitiri? Tamari alirarua vazi lake kwa huzuni nyingi sana. Ubikira umeenda, anze wapi na aende wapi?
Matokeo
Ya tamaa inayotumiwa kukidhi hamu ya kibinafsi, athari zake ni mbaya. Laiti Amnoni angejua madhara yanayokuja kwa kulitenda tendo lile la ubakaji kwenye kiwewe. Jipe moyo, rafiki wa kweli ni Yesu. Ya tamaa inayotumiwa kukidhi hamu ya kibinafsi, athari zake ni mbaya. Laiti Amnoni angejua madhara yanayokuja kwa kulitenda tendo lile la ubakaji kwenye kiwewe. Jipe moyo, rafiki wa kweli ni Yesu. Nitauficha uso wangu wapi? Nitakabili vipi ulimwengu ulio na kejeli za wanadamu? Katika jamaa zangu yuko wapi yule atakaye nisitiri? Tamari alirarua vazi lake kwa huzuni nyingi sana. Ubikira umeenda, anze wapi na aende wapi? Nitauficha uso wangu wapi? Nitakabili vipi ulimwengu ulio na kejeli za wanadamu? Katika jamaa zangu yuko wapi yule atakaye nisitiri? Tamari alirarua vazi lake kwa huzuni nyingi sana. Ubikira umeenda, anze wapi na aende wapi?
Wapi yule atakaye nisitiri? Tamari alirarua vazi lake kwa huzuni nyingi sana. O Bikira, umeenda anze wapi na aende wapi? Nitauficha uso wangu wapi? Nitakabili vipi ulimwengu ulio na kejeli za wanadamu katika jamaa zangu? Yuko wapi yule atakaye nisitiri? Tamari alirarua vazi lake kwa huzuni nyingi sana. O Bikira, umeenda anze wapi na aende wapi? Toka huko jangwani, wana na binti za Mungu, tokeni huko mapangoni, mrudieni Mungu. Jangwa lako ni uzinzi, uongo, uchawi, masengenyo, pia uvunjaji Sabato na wizi wa zaka. Toka huko jangwani, wana na binti za Mungu, tokeni huko mapangoni, mrudieni Mungu. Jangwa lako ni uzinzi, uongo, uchawi, masengenyo, pia uvunjaji Sabato na wizi wa zaka. Toka huko jangwani, Yesu yu karibu kuja kuwachukua watu wake waliojiweka tayari. Toka huko jangwani, Yesu yu karibu kuja kuwachukua watu wake waliojiweka tayari. Kwa nini umekwama huko kwenye jangwa la uovu? Kimbilia kwake Yesu, uje uokolewe. Bwana Yesu akungoja utoke huko dhambini, usikawie jangwani, umrudie leo. Kwa nini umekwama huko kwenye jangwa la uovu? Kimbilia kwake Yesu, uje uokolewe. Bwana Yesu akungoja utoke huko dhambini, usikawie jangwani, umrudie leo. Toka huko jangwani, Yesu yu karibu kuja kuwachukua watu wake waliojiweka tayari. Toka huko jangwani, Yesu yu karibu kuja kuwachukua watu wake waliojiweka tayari. Toka huko jangwani, Yesu yu karibu kuja kuwachukua watu wake waliojiweka tayari.
Ujana, lakini ukumbuke kwa ajili ya hayo utaletwa hukumuni. Neno la Bwana lasema kwamba ufurahie ujana, lakini ukumbuke kwa ajili ya hayo utaletwa hukumuni. Mkumbuke Muumba wako kijana, ukiwa na nguvu, fanyeni kazi yake Mungu wetu ungali uhai. Mkumbuke Muumba wako kijana, ukiwa na nguvu, fanyeni kazi yake Mungu wetu ungali uhai. Dunia ya sasa yalewalewa, ewe ndugu yangu, achana na mambo ya dunia hii, uje kwake leo. Dunia ya sasa yalewalewa, ewe ndugu yangu, achana na mambo ya dunia hii, uje kwake leo, tuifanye kazi yake Muumba. Sisi tuna nguvu, pelekeni jumbe dunia yote, watu waokoke, tuifanye kazi yake Muumba. Sisi tuna nguvu, pelekeni jumbe dunia yote, watu waokoke. Mkumbuke Muumba wako kijana, ukiwa na nguvu, fanyeni kazi yake Mungu wetu ungali uhai. Mkumbuke Muumba wako kijana, ukiwa na nguvu, fanyeni kazi yake Mungu wetu ungali uhai. Mkumbuke Muumba wako kijana, ukiwa na nguvu, fanyeni kazi yake Mungu wetu ungali uhai. Wengi wameimba kuhusiana na Yerusalemu mji mpya, hata mahubiri yamehubiriwa kuhusiana na Yerusalemu mji mtakatifu. Swali langu kwako ewe Mkristo, ni hatua gani umeichukua ili ufike Yerusalemu? Yerusalemu, wengi wameimba kuhusiana na Yerusalemu mji mpya, hata mahubiri yamehubiriwa kuhusiana na Yerusalemu mji mtakatifu. Swali langu kwako ewe Mkristo, ni hatua gani umeichukua ili ufike Yerusalemu? Yerusalemu, ana pako nyingi tena ana deni nyingi, nikachini simba simba makayuda. Ulikuja ukatufilia msalabani ili tuwe safi mbele za Mungu Yawe. Njoo utuchukue sasa, twende Yerusalemu. Njoo utuchukue sasa, twende Yerusalemu. Ana pako nyingi tena ana deni nyingi, nikachini simba simba makayuda. Ulikuja ukatufilia msalabani ili tuwe safi mbele za Mungu Yawe. Njoo utuchukue sasa, twende Yerusalemu. Njoo utuchukue sasa, twende Usiache paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa. Piga kelele, usiache paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa. Ana pako nyingi kenda, ana deni nyingi, nika chini simba simba makayuda. Ulikuja ukatufilia msalabani ili tuwe safi mbele za Mungu yawe. Njoo utuchukue sasa, twende Yerusalemu. Njoo utuchukue sasa, twende Yerusalemu. Ana pako nyingi kenda, ana deni nyingi, nika chini simba simba makayuda. Ulikuja ukatufilia msalabani ili tuwe safi mbele za Mungu yawe. Njoo utuchukue sasa, twende Yerusalemu. Njoo utuchukue sasa, twende Yerusalemu. Ana pako nyingi kenda, ana deni nyingi, nika chini simba simba makayuda. Ulikuja ukatufilia msalabani ili tuwe safi mbele za Mungu yawe. Njoo utuchukue sasa, twende Yerusalemu. Njoo utuchukue sasa, twende Yerusalemu. Ana pako nyingi kenda, ana deni nyingi, nika chini simba simba makayuda. Ulikuja ukatufilia msalabani ili tuwe safi mbele za Mungu yawe. Njoo utuchukue sasa, twende Yerusalemu.